Tarehe 25 asibaki mwana Simba Vingunguti. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuwa uwanja Benjamin Mkapa. Mechi yetu ni saa 10 kamili jioni, na mechi hii kama Simba tumejipanga kwenda kufanya vizuri, kwa maana ya kumfunga ASEC Mimosas, kuchukua alama tatu na kurejesha heshima yetu hapa mjini. Sasa heshima ya mnyama italindwa na itarejeshwa na sisi wanyama wenyewe. Kwa hiyo mwana Simba wa Vingunguti, fahamu ya kwamba unayo dhima ya kuhakikisha kwamba unaisaidia Simba siku ya Jumamosi kwenda kupata ushindi. Tiketi yako ya shilingi 5,000 utakayonunua, tiketi yako ya shilingi 20,000 utakayonunua ni silaha kubwa kuelekea katika mchezo wetu. Na sisi Simba tunajivunia ninyi, na ndio maana tunawafuata katika matawi yenu, tunawafuata katika maeneo yenu kuja kuwaomba na kuwaambia kwamba siku ya tarehe 25 wana Simba wote twendeni uwanjani. Nimefurahi hapa mwenyekiti ameniambia kwamba mpaka sasa ameshapata mashabiki na wanachama 50 ambao tayari wameshanunua tiketi zao, lakini niseme tu kwamba kwa ukubwa wa wekundu wa Vingunguti Kidarajani tunahitaji kupata zaidi ya hapo. Maana yake ni kwamba wanasimba wa wekundu Kidarajani tuendelee kununua tiketi, tujiandikishe hapa kwenye tawi letu, tukutane Benjamin Mkapa. Na tarehe 25 hatuendi kuanza upya. Tunajua nini cha kufanya katika michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tunajua nini cha kufanya katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunafahamu tunatakiwa kucheza vipi mchezo huo. Na jambo moja la umuhimu ambalo tunaingia nalo katika mchezo huo ni kwenda kuchukua alama tatu dhidi ya ASEC Mimosas, na hilo linawezekana sana chini ya mnyama Simba Sports Club. Lakini jambo hili litakuwa jepesi kama wanasimba wote tutashikamana, wanasimba wote tutaacha shughuli zetu na kwenda Benjamin Mkapa, na sisi kujaza uwanja Benjamin Mkapa, sisi kwenda uwanjani Benjamin Mkapa. Hatuhitaji kufundishwa na mtu, tumeshafanya na tutafanya sana, na ndiyo maana sisi tumechaguliwa kuwa mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimekuja kualika rasmi watu wa Vingunguti, wekundu wa Vingunguti Kidarajani, tarehe 25 tuna shughuli yetu pale Benjamin Mkapa, tunakwenda kufanya yetu. Nafahamu wapo mashabiki ambao mpaka sasa nafsi zao zimekunjamana kutokana na matokeo yaliyopita katika mechi mbili zilizopita. Niwaambie tu ya kwamba yameshapita, sasa tugange yajayo. Wazalamu wanasema togola gamale, yaani pita amepita, hatuwezi kuarudisha tena. Na kwa sasa tunaangalia tunakwenda kupata nini katika mechi ijayo. Aibu itakuwa ni kupoteza mechi ya ASEC Mimosas, kwa sababu tunayo uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa yale yote yaliyopita tuachane nayo. Tunafahamu dhihaka ni kubwa, tunafahamu kejeli ni kubwa, lakini yameshapita hayo, na hiyo ndiyo kazi ya Limbukeni. Limbukeni huwa hamalizi jambo. Limbukeni anaweza akajivunia kitu kimoja mwaka mzima. Kwa hiyo tuachane nao, sisi tuangalie lililo mbele yetu. Ambalo liko mbele yetu ni kumnyoa ASEC Mimosas tarehe 25. Kwa hiyo ndugu zangu wanasimba wa wekundu wa Vingunguti Kidarajani, tufahamu ya kwamba Simba hii inatuhitaji sisi, Simba hii inatutegemea sisi, na sisi ndiyo wenye Simba, na Simba hii hatuwezi kumwachia mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa.
Kuhakikisha kwamba tunaipigania Simba yetu. Tunayo nafasi kubwa kuhakikisha kwamba tunaisimamisha Simba yetu. Kwa hiyo usikae kinyonge mwana Simba, usikate tamaa mwana Simba, usikae, yani usipoe mwana Simba, hakikisha kwamba unajiamini na kitutesa wana Simba ni ukubwa wetu. Ndio maana umeona sherehe zao haziishi. Laiti tungekuwa tumefungwa na mkubwa mwenzetu, haya mambo usingeona. Kwa hiyo wala usipate gagaziko mwana Simba, usiumie mwana Simba, jiamini, sisi ni timu bora, sisi ni timu kubwa, na tarehe 25 tunao wajibu wa kwenda kuonesha ukubwa wetu. Baada ya kusema hayo, nihitimisha kusema ya kwamba jukumu lako mwana Simba ni kununua tiketi yako, mengine yote tuwaachie wengine wafanye katika maeneo yao. Sisi ni kutimiza wajibu wetu. Wajibu wetu ni kununua tiketi na kwenda uwanjani. Yaani tarehe 25 ndio siku ya kwenda kuthibitishia umma ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Pamoja na yote ambayo tumepitia, lakini bado tuna uwezo wa kwenda uwanjani, na sio tu kwenda uwanjani, kwenda uwanjani kifua mbele. Kuwa Simba hiyo ni neema. Wengi wanatamani kuwa Simba, lakini haiwezekani wote tukawa Simba. Kwa wewe ambaye ni shabiki wa Simba, fahamu ya kwamba una neema kubwa ya wewe kuwa Simba. Ni chaguo hilo, hachaguliwi kila mtu kuwa Simba. Kwa hiyo tarehe 25 wana Simba wote tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kutimiza azma yetu. Tunampelekea moto ASEC Mimosas, tunakwenda kufanya kama ambavyo tulifanya mwaka mmoja uliopita.